Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Wake kujitokeza kwa wingi kupinga kufungiwa mataifa yao, lakini kukatalia mbali ama kuonyesha hasira zao kutokukubaliana na chanjo za coronavirus. Maandamano hayo yalifanyika siku ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 na ilikuwa ni siku ya Jumapili. Huko nchini Tanzania nako, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli adhihirisha kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, avunja ukimya na kuelezea masikitiko yake kuhusiana na masuala ya chanjo, na hatimaye asema wazi kabisa hakuna kuifunga nchi na ataendelea kutegemea Mungu na watu wachukue tahadhari. Na basi moja kwa moja kukuongezea vipindi hivi, mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa studio zetu zilizoko jijini London nchini Uingereza. Kituo chako pendwa ni TanAfrica TV. Moja kwa moja tuelekee kule nchini Denmark. Moto huo unaowaka hapo juu unaonekana ni sanamu ya waziri mkuu wa nchi ya Denmark anayejulikana kwa jina la Mette Frederiksen, ambapo alipotoa kauli kuhusiana na masuala ya corona na kuamsha watu hasira zao na hatimaye kuingia mtaani na kufanya maandamano ya waziwazi wakipinga kile kinachosemekana ni chanjo ya coronavirus, lakini hapo hapo pia waliendelea kusema ya kwamba wanapinga kufungiwa mataifa yao na shughuli zao. Mpaka sasa polisi wa Copenhagen wanawashikilia watu wanne wenye umri wa miaka kati ya 30 mpaka 34 na wanawachunguza kwa kuwafungulia mashtaka kutokana na kifungo cha sheria namba 113. Kosa kubwa wanaloshikiliwa nalo ni kuhusika katika kuchoma moto sanamu hiyo ya waziri mkuu wa nchini Denmark. Naam, ama baada kutokea katika taifa lile la Denmark katika lile jiji la Copenhagen, na sasa tutakwenda kuangazia taifa jingine la Uholanzi na katika jiji kubwa kabisa la Amsterdam, ambapo waandamanaji hawa pia ama kulikuwa kuna maandamano makubwa yaliyoshika kasi kupinga kinachosemekana ni chanjo ya corona, lakini pia kufungiwa na kutokufanya shughuli zao. Naam, hali ilikuwa hivi nchini Uholanzi na katika jiji hili la Amsterdam, kama ambavyo ndugu zangu wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, Wanyarwanda, wa Burundi, popote pale mlipo, hali ilikuwa hivi. Lakini baada ya hapo pia nchini Ujerumani nako kama ambavyo mnaweza kuona raia hawa pia walijitokeza nchini Ujerumani kama ambavyo mnaweza kuona hapa pichani wakifanya maandamano ya amani na wao wakipinga kile kinachoonekana ni kukataa kushinikizwa hasa kupewa chanjo ya coronavirus, lakini katika eneo jingine wakionyesha masikitiko yao na ghadhabu zao hasa baada ya kufungiwa kufanya biashara na shughuli zao mbalimbali katika kuhakikisha wanapata ama kukidhi haja ya ama mahitaji wanayohitaji ya kila siku. Na kwa kweli imeibua mambo mengi sana kama ambavyo mnaweza kuona pichani hapa. Raia hawa wanaonekana wakiwa kama ambavyo mnavyoweza kuwaona. Kwa kweli hali katika mataifa haya ya Ulaya na nchi za Nordic, kwa kweli hali si shwari kabisa, kama ambavyo mnaweza kuona watu wanapinga masuala ya corona na lockdown. Naam, ni raia huyu akiendelea kuzungumzia kuhusiana na masuala haya ya corona, ya chanjo pia, kwa sababu chanjo zenyewe kwanza hazina uhakika wa 100%, lakini pia ni kitu ambacho kimeharakishwa sana, jambo ambalo linahatarisha afya ya wanaokwenda kutumia chanjo hiyo. Lakini pia wakiangazia pia hata kuhusiana na muda wa kisayansi ambao unaweza kutumika katika kufanyia ama kufanyika matengenezo ya chanjo hizo, mara nyingi huchukua kuanzia miaka 3 na zaidi, lakini hawa wanashangaa kabisa hasa baada ya kuona chanjo hizi zimechukua muda mfupi. Kwa hivyo hawana imani nazo, lakini pia wanakuwa na wasiwasi kuhusiana na swala hili la ugonjwa wenyewe kwa ujumla wake. Ama baada ya kuangazia sarakasi hizo nje ya mipaka ya bara la Afrika, na sasa turudi katika bara la Afrika na tuelekee